Hatimaye mechi imemalizika. Mzee wangu wa Utopolo jana umejitamba sana kwamba Mai amekuja getoni. Mwisho wa siku mmepigwa kaka, tena mmepigwa kwa kudhalilika, mmepigwa kama mbwa koko kaka. Unazungumzaje matokeo ya leo?
Kwanza naweza nikasema tumekutana wote majiant watupu kwamba nusu fainali ya kibabe sasa duniani kote zinapigwaga 120. Yaani katika 120 hizi kama unavyovunja kuni unaweza ukapigwa hata 8 kwa sababu watu wanakuwa wameshachoka. Ila kwa sababu wachezaji wetu am quality, tuna bonge la wachezaji wenye mapafu ya mbwa. Tumekwenda mpaka 120, lakini sasa kwenye 100 kama na 5 na 5 hivi wanakuambia imefanyika, inaitwa one mistake one goal ya nani Baka amerudisha ule mpira. Unajua ule mpira ukiuangalia vizuri vizuri, Bakari nona nani huyu Baka aliupiga kichwa kurudisha golini huku akiwa na mawasiliano na nani na golikipa wake ambao ni Djigui Diarra. Mwisho wa siku sasa ukamkuta Kitambala pale akaupiga ule mpira ukawa unaenda wenyewe. Kwa hiyo hii inaitwa kwamba one mistake one goal, kwamba sisi kwenye kombe la FA kweli tumetolewa. Kwanza angalia kwanza tumekutana na nani. Unajua mtu anaposema tumefungwa inategemea nimekutana na nani. Azam FC wako na wachezaji bora, wako na kocha bora, kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi wao wako bora. Leo tumekwenda kukutana majiant watupu. Kwanza niwapongeze wachezaji wa Azam pamoja na benchi la ufundi pamoja na Ibenge kwa kazi, kwa sababu ukiangalia Azam FC mchezaji wao alipata kadi nyekundu, lakini ukiangalia jinsi wanavyocheza unaona bado watu bado wako na uhai. Yaani huwezi ukajua Azam FC amecheza akiwa pungufu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama tumelipokea ili kwamba kombe la FA tumelipoteza kweli. Kwa hiyo sasa kwenye fainali anakwenda kukutana na shoga yake yule nani, yule mtoto wa Mudi yule. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga kombe hili kweli tumeshaliachia. Sasa tunaangalia kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara kwamba goma hili aliishi mpaka ishe. Kama unavyoona ndani ya siku mbili unakwenda kucheza ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu.
Na ndio mechi ambayo inatazamwa tena kwa macho mengine. Kwa hiyo niliombe benchi la ufundi na uongozi wa Yanga na wachezaji kwamba waenda kaangalia mapungufu madogo madogo, tumekosea wapi, tumetelezea wapi, ili kwenye mechi ya tarehe 24 sije kaitoka, kwa sababu ukiangalia mchezo wa tarehe 24 ni mchezo ambao unakwenda kuamua nani awe bingwa, kwa sababu nikifungwa mimi tunaanza sasa ile kila Toto la Mudi itakuja na kauli mbiu kwamba kila mmoja ashinde michezo yake. Sasa tunaangalia kwenye mchezo wa tarehe 24, hiyo inaitwa no street not surrender. Tunahakikisha yale mapungufu madogo madogo yaliyofanyika tunakwenda kumgaragaza Azam FC. Kwa hiyo Azam FC leo tulikuwa tunaulizana nani abebe kombe la ligi kuu, nani abebe kombe la FA au yote ni bebe mimi. Mwisho wa siku sasa Azam FC amechagua kwenda kucheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia Azam FC na Watoto Mudi watakapokutana hiyo tarehe 4, kama kweli atacheza nia kwa nia kwamba anautaka ubingwa wa FA, anataka shiriki kombe la shirikisho, na nikiangalia wavunja kuni Watoto wa Mudi kwa Azam FC aka Ibenge hatoboi hata chembe, anaenda kufa mapema.
FA.
Lakini mchezo wa Azam na Watoto wa Mudi haujawahi kutabirika hata siku moja, kwa sababu wale Asha na Ashura kulwa na Doto, yani wale wanakwambia mtu na shogaka anakwenda kukutana, yani wafanyabiashara wa juisi wote wanakwambia muuza juisi more energy. Kwa hiyo mchezo Azam FC dhidi ya Watoto wa Mudi kwamba huaga utabirika, lakini Azam kama kweli anautaka ubingwa, maana hajachukua mara nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kama kataweka nia kama alivyonichezea mimi tulivyocheza leo hawa, mtoto wa Mudi anaenda kupasuka mapema tu kwamba mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu anakosa na kwenye FA anakosa, kwamba mimi ndo nitakuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, Azam FC atakwenda kushinda, atakuwa bingwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Azam FC walikuwa bora na wote tukutana wote majiant wa Ibenge am professional. Unafikiri uwekezaji uliofanyika Azam pale unafikiri wa kitoto ule kaka? Naweza nikasema kwamba wamewekeza, wana nia ya kutoa ubingwa ligi kuu, lakini ligi kuu kule asitegemee, labda kwenye kombe la shirikisho. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, tusianze kuonyeshana vidole, kwa nini imekuwa hivi imekuwa hivi. Hapana, kuna kombe lingine la ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu makombe yote mawili haya mimi ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo tumeteleza huku, tumeacha ile kombe la FA, sasa limebakia kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa tunaweka nia katika michezo mitatu, tunahakikisha wote wanakwenda kuacha ndala kaka.
Lakini inaonyesha kama mmewakimbia, mmejivunja. Kila shabiki anasema nyinyi mmejivunja leo, mmewakimbia wana Simba.
Kwa
Nyinyi ni kweli mmejivunja. Naomba ulikubali hilo kwanza.
mtu ambaye amejivunja inatakiwa dakika 90 ushakula chuma, kwa sababu ukiangalia mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way, kwa sababu kama mimi nimejivunja, angalia walikuwa wanafunga mimi nafunga, mimi nilikuwa nafunga mimi narudisha. Ile inaitwa kwamba Azam FC alikuwa ananipa na nilikuwa nampa pesa anarudisha change, au alikuwa ananipa pesa mimi narudisha change. Kwa hiyo mchezo wa leo mimi sijajivunja. Mtu aliyojivunja anapigika dakika 90, huyo ndo kajivunja. Lakini 120 mtu amejivunja jivunjaje hapo, kwamba Azam alikuwa anaitaka na mimi nilikuwa nautaka, sijui naelewana sijui. Kwa hiyo mtu akikwambia nimejivunja, hilo toto la Modi. Kwa hiyo waambie watoto wa Modi ubingwa wao labda hiyo mikelele ya kusema mimi hivi nimkimbie kwa lipi? Sasa mwambieni akamate nafasi ya pili alafu tukakutane, yani kwa baada ya ligi kuu kuisha, akamate nafasi ya pili alafu tukakutane kwenye ngao ya jamii. Maana tutakwenda atakaye kamata mshindi wa pili kwenye ligi kuu anaenda kukutana na kwenye ngao ya jamii na bingwa wa nchi. Sasa kama anajiweza kweli, mwambie tukutane kwenye ligi kuu Tanzania au kwenye ngao ya jamii ya msimu mpya 2026-27. Alojivunja nani? Mtoto wa Mudi na wavunja kuni. Ina maana jana walivyocheza Asha na Ashura, Asha 4 Ashura 0. Kwa hiyo hiyo nasema kwamba eti vigoli vinne vile ulikutana mtu na dada yake Kosi ndio aseme mimi nimejivunja. Nimejivunja kwa lipi kaka? Kwanza mechi hii ya leo ilikuwa ya kiume, mechi hii ilikuwa dume, sio nielewana sijui. Kwa hiyo mimi sijajivunja, mimi niwapongeza wachezaji. Tusianze kuonyeshana vidole. Tukianza kuonyeshana vidole tutakwenda kupoteana muda si mrefu kule kwenye ligi kuu Tanzania bara katika michezo mitatu. Kwa hiyo tunaweka nio, tunasema no street not surrender. Tukutane visiwani Zanzibar mnamo tarehe 24. Tuna mchezo tarehe 24, tuna mchezo tarehe 27, tuna mchezo tarehe 30. Kwa hiyo katika michezo mitatu tutakuwa tushinde michezo miwili tu ili tuwe na uhakika kwenda kubeba ligi kuu Tanzania bara. Yaani mimi ndo bingwa wa nchi. Yaani nitapike makombe yote mawili kaka, haiwezekani kaka, hii haitatokea baba. Nikiwa kama rais wa hakika Tanzania, tunaona sababu tunao kutetea ligi kuu Tanzania bara. Hii ila hii ya leo, hii wanakuambia aishi mpaka ishe, lakini mpaka sasa hivi naona goma hili limeisha hili.
Limeshaisha.
Hili goma limeshaisha. Wanakwambia usipokubali kushindwa, wewe sio mshindani. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama Yanga, hii tunasema goma hili limeisha. Kwa hiyo Azam FC tumtakie kila laheri kwenda kukutana na wale nane watoto wa Mudi wale wenye wachezaji wa vunja kuni. Kama ataweka nia na kucheza vizuri kama alivyocheza leo, kaka. Bwana mtu kala umeme, unajua kwenye mpira miguu, mtu akila umeme yani kadi nyekundu, wakiwa wanacheza pungufu. Baba, yani kwanza unawapa hali ngumu wewe, lakini unaona mchezaji katoka kwa kadi nyekundu lakini wako vile vile kama hakuna pungufu wowote. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Azam kweli alikuwa na nia. Kwa hiyo 120 pia zilifanyika pale Mwanza kwamba Azam FC anaenda kucheza fainali, sisi tunarudi nyumbani kutetea ligi kuu Tanzania bara. Bwana, hii haishi mpaka ishe kaka. Tunahakikisha michezo mitatu iliyobakia wote wanaacha shati, wote wanaacha ndala kaka.
Lakini ukiangalia Azam leo amewafunga. Nini kinawapa nguvu ya kuamini mtashinda mechi ijayo?
Yes, kwanza kwa nini inanipa nguvu? Kwanza mimi siwezi kutema makombe yote mawili. Alafu ukiangalia mimi kwanza na wachezaji waliokuwa quality, nina benchi la ufundi waliokuwa quality. Kwa hiyo mimi siwezi kufungwa tena. Kwanza Yanga tangia izaliwa haijawahi kufungwa michezo miwili. Yani nifungwe leo nikaa baada ya siku mbili tatu tena naenda kufungwa tena kwa sababu Azam FC amenifunga kule Mwanza kule. Alafu tena baada ya siku tatu aenda kanifunge tena Zanzibar. Kaka, hiyo haiwezekani kaka. Kwa hiyo mimi na imani kabisa mnamo tarehe 24 anaenda kwanza anaenda kwenda kumuuliza amenipigaje pigaje pale Zanzibar, alafu anakuambia katika maisha yako ole wako mkabe muuza visu. Sasa huyu Azam FC mfunga madishi kamkaba muuza visu. Sasa ili goma inaitwa no street not surrender. Unajua katika maisha yako usije kumkaba muuza visu. Sasa ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, unaweza ukashangaa kwenda kupita kiwambazani mwa muuza visu. Sasa Azam FC mnamo tarehe 24 anakwenda kukatiza kiwambazani mwa muuza visu. Nitakachomfanya lazima ache shati, ache ndala. Bwana, twende Zanzibar kwa wingi tukaanikize kwamba lazima tuchukue point tatu muhimu. Goma hili aliishi mpaka ishe. Lakini kwenye ligi kaka siwezi kuacha makombe yote mawili kaka, hiyo itakuwa fezea kaka. Mimi ndo bingwa mtetezi kaka. Kaka, Azam FC wana wachezaji walio quality. Leo tulikutana majiant watupo. Ibenge, Florent Ibenge, wewe unafikia Azam kumleta Ibenge pale. Wana kina Ini Dado, wakina Lau, wakina Fei Toto pale. Bonge la wachezaji am professional. Leo tulikutana majiant watupo kaka. Wote tulikutana wakulungwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba anakuambia kwenye mpira miguu mkikutana wote majiant watupo. Wanakuambia na mwai mwenzie hiyo. Ndio wazungu wanakuambia one mistake one goal. Na ni kweli imefanyika one mistake one goal.
One go.
Azam FC amekata tiketi kwenda kushiriki kombe la FA, yani ameingia finali na kukutana na yule shoga yake yule nani mtoto wa Modi yule, nimtekee kila la heri. Lakini aenda kaweke nia kama kweli ubingwa anautaka kweli.
Haya, swali la mwisho. Mechi inapigwa tarehe 4. Na utakuwa upande gani kati ya Simba na Yanga? Kwa sababu Azam naona kama unaamka kama ni mkombozi wako kwenda kukutetea kwenye mechi ya mwisho. Lini, wapi utakuwa wewe, upande gani kati ya Simba na Azam kwenye mechi ya mwisho?
Kwanza katika maisha yangu sijawahi kupenda kitu kinachoitwa mnyama na sijawahi kupenda jezi nyekundu hata siku moja. Mimi mnamo tarehe 4 kwa jinsi nilivyoangalia Azam FC naona wako bora, kwa sababu watu ukiangalia misimu miwili iliyopita hapo nyuma kwamba mimi nilikuwa bingwa wa nchi, Azam FC alikuwa anakamata nafasi ya pili. Yaani mimi nilikuwa rais, alafu yule Azam FC alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo sasa mnamo tarehe 4 goma hili litakaofanyika pale Tabora pale, na yani siku hiyo nitakuwa kwa mfunga madishi. Mtoto wa Mudi anaenda kufa mapema tu na wachezaji wale wachakalikaji wale akina Chama wale anaenda kupasuka mapema tu kaka. Yule Azam yuko vizuri kaka. Kwa hiyo tarehe 4, yani ukiniuliza Azam FC na mtoto wa Mudi nani bingwa tarehe 4? Azam FC nampa ujiko wake baba. Anakwenda kutoboa vipi kwa Ibenge? I'm professional Ibenge kaka. Ibenge kwenye mwaka jana si mwaka juzi kwenye kombe la ligi la mabingwa akiwa na kinoa kikosi cha Al Hilal alitupiga kwa Mkapa, alitupiga kwake kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Ibenge I'm professional, bonge la kocha ile. Sasa anakwenda kukutana na yule nyema pio pio wale kina Chama kale, baba mtoto wa Mudi anaenda kufa mapema. Yani hawa unaona wanafurahia sasa hivi ubingwa wao makelele na sio ubingwa tena kaka. Wewe tulia, utakuja kunambia mimi kaka. Hiyo tarehe 4 mimi mwenyewe sitakuwepo hapa. Utakuja kunambia baba uliongea kweli. Azam FC wako bora kuliko mtoto wa Mudi.
Azam FC na wachezaji yule mtoto mmoja na wachakalikaji yake wavunja kuni kale baba hebi imeisha. Naweza nikasema nawapongeza Azam FC, lakini wasijisaulishe, waambieni baada ya siku mbili ya tatu ya nne tupo visiwani Zanzibar. Ngoja tu tukamnyoe tukamuulize umetufungaje fungaje kule Zanzibar nani Mwanza kule kaka. Lakini sisi mashabiki Yanga wanakuambia usipokubali kushindwa wewe si mshindani. Hii nakubali kweli, goma hili haishi mpaka isha, lakini imeisha kaka. Kaka.
Pole kaka kwa matokeo.
Naweza nikasema kwamba najifuta machozi, lakini kwenye ligi kuu tutaenda kucheka. Yaani tunalia huku ila ligi kuu kule tunaenda kucheka kaka. Ila watoto wa Modi kuanzia hii lini wanafurahia furahia, lakini wanakuambia furaha yao haina mwendelezo.
Haina mwendelezo.
Haina mwendelezo. Wewe subiri watakuja kulia muda si mrefu. Lakini Yanga tunalia leo tunacheka kesho. La kwanza leo hakuna roho lia. 120 wanaume wamepambana, wapongeza wachezaji kwa kazi nzuri waliofanya. Eh bwana, hii haishi mpaka lakini imeisha. No street no surrender. Tukutane kwenye visiwa vya Makarafu Zanzibar tarehe 24.
Shukrani kaka.